Mpango wa Waziri Mkuu wa India unaoitwa Mann Ki Baat, maana yake ni maneno ya moyo, ambapo Waziri Mkuu wa India amehutubia watu wa taifa. Waziri Mkuu wa India ameanzisha hotuba yake kwa taifa kwa kusema, wananchi wenzangu wapendwa, salamu. Wakati huu nilikuwa nikitazama barua, maoni, pembezo anuwai zinazoendelea kumiminika kwa Mann Ki Baat. Watu wengi walikumbuka jambo muhimu sana. Wasa my government. Bwana Aryan, Bwana Anup Roy kutoka Bengaluru, Bwana Devesh kutoka Noida, Bwana Sujit kutoka Thane, wote walisema, Bwana Modi, wakati huu ni sehemu ya 75 ya Mann Ki Baat. Hongera kwa hilo. Mimi kutoa shukrani zangu kwako kwa kufuata Mann Ki Baat hivyo kidogo. Kwa kukaa kushikamana pia kwa mimi ni swala la kiburi kirefu, ni jambo la furaha kutoka upande wangu ni kweli. Asante kwake. Natoa shukrani pia kwa wasikilizaji wote wa Mann Ki Baat, kwani safari hii isingekuwa tu inawezekana bila msaada wako. Inaonekana kama jana tu wakati tulikuwa tumeanza safari hii ya mawazo na maoni, kisa mnamo tarehe 3 mwezi wa Oktoba mwaka 2014. Ilikuwa hafla ya uchaji wa Vijayadashami. Angalia, bahati mbaya leo ni Holika Dahan. Taa moja iweze kuwasha nyingine na hivyo kuangaza taifa. Tukikanyaga maoni haya, tumepitia hii anzia, tulizungumza na watu kila kona ya nchi na kujifunza juu ya kazi yao ya ajabu. Wewe pia lazima wamepata uzoefu huu hata katika pembe za mbali za yetu nchi kuna nguvu kubwa isiyo na kifani. Vitu vingi ni kuelewa kuingiliwa kwenye paza la Mama India. Vizuri kwa mimi imekuwa uzoefu wa kushangaza kutazama jamii uzue juu ya jamii, ukigundua nguvu zake wakati wa hizi vipindi 75 moja ilipitia masomo mengi. Wakati mwingine kulikuwa na kumbukumbu ya mito, wakati mwingine vilevile wa Himalaya zilikushwa, wakati mwingine mambo yanayohusu jangwa, wakati mwingine kuchukua majanga ya asili, wakati mwingine kuingia katika hadithi zisizohesabika juu ya huduma kwa wanadamu katika baadhi, uvumbuzi katika teknolojia kwa wengine, hadithi ya uzoefu wa kufanya kitu cha riwaya kwenye kona isiyojulikana. Unaona, iwe ni juu ya usafi wa mazingira au majadiliano juu ya kuhifadhi urithi wetu, na sio hayo tu, rejea kutengeneza vinyago, ni nini ambacho haikuwepo? Labda idadi kubwa ya mada ambazo tuligusia zingekuwa nyingi. Wakati wa haya yote, mara kwa mara tulilipa ushuru mkubwa. Miangaza ambao mchango wao katika ujenzi wa India umekuwa isiyo na mfano. Tulijifunza juu yao, tulizungumza pia juu mengi ya mambo ya kimataifa. Tumejaribu kupata masukumo kutoka kwao. Kulikuwa na vidokezo vingi ambao uliniambia umenipa nyingi na wazo kuanzia katika hii Vichar Yatra, safari ya mawazo, na wazo uliendelea kutembea pamoja, uliendelea kuunganisha, ukiongeza kitu kipya kote. Wakati wa kipindi hiki cha 75 kwenye mwanzo, ninatoa shukrani zangu za dhati kwa kila msikilizaji wa Mann Ki Baat kwa kuifanikisha, kuboresha na kukaa imeunganishwa. Wananchi wangu wapendwa, unaona jinsi bahati mbaya ilivyokuwa ni kwamba leo nilipata fursa ya kueleza Mann Ki Baat yangu 75. Mwezi huu ndio unaashiria kuanza ya Amrit Mahotsav wa miaka 75 ya uhuru. Amrit Mahotsav ilikuwa imeanza tangu siku ya Dandi Yatra na mapenzi endelea hadi tarehe 15 mwezi wa Agosti mwaka 2023. Programu zinazohusiana na Amrit Mahotsav wanashikiliwa kote nchini mfululizo. Watu wanashiriki habari na picha za programu hizi kutoka kwa wingi wa maeneo. Naveen kutoka Jharkhand amenitumia ujumbe kwenye Namo App pamoja na picha zingine kama hizo. Ameandika kuwa alitazama vipindi juu ya Amrit Mahotsav na akaamua kwamba atatembelea angalau 10 maeneo yaliyounganishwa na mapambano ya uhuru. Jina la kwanza limewashwa, orodha yake ni ile ya mahali alipozaliwa Bhagwan Birsa Munda. Bwana Naveen ameandika kwamba atasambaza hadithi za kabila hilo. Bwana Naveen ameandika kwamba atasambaza wapigania uhuru wa Jharkhand kwenda maeneo mengi ya nchi. Bwana Naveen, nakupongeza kwa mawazo yako. Marafiki, iwe ni sakata ya mapambano ya mapigania uhuru, iwe ni historia ya mahali au hadithi yoyote ya kitamaduni kutoka nchini, unaweza kuleta mbele wakati wa Amrit Mahotsav. Unaweza kuwa inamaanisha kuwaunganisha watu wa nchi hayo. Taona na Amrit Mahotsav atazazwa na mashukumo kama huo, matunu ya nektari na kisa dawa ambayo itatiririka itatuhamisha mpaka miaka 100 ya uhuru wa India, itainua nchi kwa urefu, pia kuzaa ari ya kufanya kitu au nyingine kwa nchi katika kupigania uhuru yetu. Wapiganaji walipata shida nyingi sana tangu walipofikiria kujitolea kwa ajili ya nchi kama wajibu wao. Mai sekta la kutokufa la kafara yao, Tyag na Balidan, kuendelea kutuhamasisha kuelekea njia ya wajibu, na kama Bhagwan Krishna amesema katika Gita, Nityam kuru karma tvam karma zayo haya karma. Pamoja na maoni hayo, sote tuweza kutimiza majukumu tuliyopewa kwa uaminifu. Na Amrit Mahotsav ya uhuru wetu inamaanisha kwamba tunafanya mpya kuamua na kutambua maazimio hayo. Tunavumilia kwa moyo wote na bidii inayofaa, na maazimio yanapaswa kuwa kama hayo ambazo zimekusudiwa ustawi wa jamii kwa faida ya nchi, kwa mustakabali mzuri wa India. Azimio linapaswa kuwa kama vile ubinafsi huchukua jukumu moja au lingine lililounganishwa na wajibu wa mtu mwenyewe. Ninaamini tunamiliki dhahabu hii, nafasi ya kumvalisha kuishi Gita. Ndugu zangu wapendwa, mwaka jana ilikuwa mwezi huu wa Machi wakati nchi ilisikia neno Janta Curfew wa kwanza. Wakati angalia tu uzoefu wa nguvu za wakubwa za watu wa nchi hii nzuri. Janta Curfew ulikuwa mashangao kwa ulimwengu wote, ulikuwa isiyokuwa ya kawaida, mfano wa nidhamu. Vizazi vijavyo hakika vitahisi kujivunia kwa hilo, vivyo hivyo kuonesha heshima kwa yetu mashujaa wa korona wakipiga talis, wakipiga makofi, kuwasha taa. Huwezi kufikiria ni kiasi gani kiligusa mioyo ya korona, na ndio sababu sana wao kwa uthabiti uliofanyika kwa mwaka mzima bila kuchoka, bila kusitisha, kwa bidii walivumilia kuokoa maisha ya kila mmoja raia wa nchi. Mwaka jana karibu wakati huu, swali ambayo ilikuwa inakaribia ilikuwa na chanzo ya korona Yangeweza lini anzu? Marafiki, ni jambo la heshima kwa kila mtu kwamba leo India inaendesha mpango mkubwa zaidi wa chanjo duniani. Pushpa Shukla kutoka Bhubaneswar ameniandika kuhusu picha za mpango wa chanjo. Anahimiza kwamba mimi inapaswa kuzadili katika Mann Ki Baat. Shauku inaonekana katika wazi wa kaya kuhusu chanjo. Marafiki, ni hivyo sawa vilevile tunapata kushikia habari kama hizo kutoka kila pembe ya nchi. Tunaona picha kama hizo ambazo zinagusa mioyo yetu. Mama mwenye umri wa miaka 109 kutoka Jaunpur katika jimbo la India la Uttar Pradesh, Bwana Ram Dulaiya amechukua chanjo. Vivyo hivyo Kewal Krishna wa miaka 107 huko Delhi imechukua kipimo cha chanjo, mzee wa miaka 100. Bwana Chaudhry kutoka Hyderabad amechukua chanjo na ni kukata rufaa kwa wote kuchukua chanjo. Ninaangalia kwenye Twitter, Facebook jinsi baadaye kupata chanjo kwa wazi wao majumbani watu wanapakia picha zao. Kijana Anadan Nair kutoka Kerala kwa kweli ametoa neno mpya kwa hii chanjo. Huduma ujumbe kama huo umetumwa na Shivani kutoka Delhi, Himanshu kutoka Himachal na vijana wengine wengi. Mimi thamini mawazo haya ya wasikilizaji wote. Katikati ya haya yote, kumbuka mantra ya kupigana na corona. Dawai bhi karai bhi. Sio kwamba lazima nisema tu, lazima tuishi pia. Sema pia, sema na endelea kuwafanya watu wazitoli dawai bhi karai bhi. Pia wananchi wenzangu wapendwa, leo lazima nimshukuru Soumya anayeishi huko Indore. Amenielekeza kwenye mada na akanihimiza kutaja katika Mann Ki Baat. Somo hili ni rekodi mpya ya mchezaji wa kriketi wa India Mithali Raj. Hivi karibuni Mithali Raj amekuwa mwanamke wa kwanza wa kriketi wa India alifanya mbio 10,000. Pongezi nyingi kwake kwa mafanikio hayo. Yeye pia ndiye ni mchezaji wa kike wa kimataifa kupata alama 7,000 siku moja kimataifa. Mchango wake katika uwanja wa wanawake kriketi ni nzuri. Mithali Raj amewahimiza mamilioni wakati wake kazi zaidi ya miongo miwili. Hadithi ya uvumilivu wake na mafanikio ni mashukumu sio tu kwa wanawake kriketi, lakini kwa wanaume kriketi pia. Marafiki, inafurahisha katika mwezi wa Machi yenyewe, wakati sisi walikuwa wakisherehekea siku ya wanawake, wachezaji wanawake wengi walilindwa rekodi na medali kwa jina lao. India ilibeba nafasi ya juu wakati wa upigaji risasi wa kombe la dunia la ISSF uliandaliwa huko Delhi. India pia ilishika idadi ya medali za dhahabu. Hii iwezekana kwa sababu ya maonyesho mzuri na wapiga risasi wa wanawake na wanaume wa India. Wakati huo huo, PV Sindhu ameshinda nishani ya fedha katika BWF mashindano ya usavizi ya 300 leo kutoka elimu hadithi ujasiriamali vikosi wazesi kwa sayansi na teknolojia. Nchi hiyo wanafanya alama tofauti kila mahali. Mimi anafurahi sana kwamba binti wanafanya nafasi mpya wenyewe katika michezo. Michezo inakuza kama chaguo unayopendelea katika uchaguzi wa kitaaluma. Wananchi wenzangu wapendwa, mnaikumbuka India ya bahari, mkutano uliofanyika wakati mwingine uliopita. Je, unakumbuka kila Nilichokuwa nimesema makutano huu, kwa kawaida programu nyingi zinaendelea kutokea, kwa hivyo vitu vingi vinasemwa. Ni vipi mtu anakumbuka yote na anafanyaje moja makini ama kawaida, lakini nilizisikia vizuri. Huyu Bwana Guru Prasad alileta moja ya ombi langu kwa riba. Kwa hili makutano nilikuwa nimezungumza juu ya kuendeleza vifaa vya utalii karibu na majengo ya nyumba nyepesi nchini. Bwana Guru Prasad ameshiriki uzoefu wa safari yake mnamo mwaka 2019 kwa nyumba mbili nyepesi Chennai. Nyumba nyepesi na nyumba nyepesi ya Mahabalipuram. Ameshiriki sana ukweli wa kuvutia ambao utawashangaza hata wasikilizaji wa Mann Ki Baat. Kwa mfano, nyumba nyepesi ya Chennai ni mojawapo ya chaguzi hizo nyumba nyepesi za ulimwengu ambazo zina lifti. Sio hii tu, ni pia nyumba pekee nyepesi nchini India ambayo iko ndani ya mipaka ya jiji. Ina paneli za jua pia kwa umeme. Bwana Guru Prasad pia alizungumza kuhusu jumba la kumbukumbu ya urithi wa nyumba nyepesi ambayo hutoa historia ya urambazaji baharini, utambi mkubwa wa taa za mafuta, taa za mafuta ya taa, mvuke ya mafuta na taa za umeme ambazo zilikuwa kutumika katika nyakati za zamani zinaonyeshwa kwenye jumba la kumbukumbu. Bwana Guru Prasad ameandika pia kwa undani juu ya nyumba nyepesi ya zamani ya India Mahabalipuram. Anasema kuwa kando ya nyumba nyepesi kuna hekalu la Ulkaneshwar lililojengwa mamia ya miaka iliyopita na Pallava mfalme Mahendravarma kwanza. Marafiki, nimezungumza juu ya mambo tofauti ya utalii mara kadhaa wakati wa Mann Ki Baat, lakini nyumba hizi nyepesi ni za kipekee kwa swala ya utalii kwa sababu ya muundo wao mzuri. Nyumba nyepesi zina daima imekuwa vituo wa kuvutia kwa watu, kukuza utalii. Nyumba nyepesi 71 zimetambuliwa nchini India pia. Katika mwanga huu wote nyumba kulingana na uwezo wao, makumbusho, sinema za ampihi, sinema za wazi za hewa, mikahawa, bustani za watoto rafiki wa mazingira, nyumba ndogo na utunzaji wa ardhi utajengwa kuanzia. Kama tulivyo kuzungumza juu ya nyumba nyepesi, ningependa pia kuambia juu ya kipekee nyumba nyepesi. Nyumba hii nyepesi iko sehemu iitwayo Jinjuwada, ina wilaya Surendranagar ya Gujarat. Unajua kwa nini nuru hii nyumba ni maalum? Ni maalum kwa sababu sasa pwani ya bahari ni zaidi kuliko kilomita 100 kutoka ilipo nyumba hii nyepesi. Utapata mawe kama haya pia katika kijiji hiki ambavyo yanatuambia hivyo lazima kuwe na bahari yenye shughuli nyingi hapa zamani. Hiyo inamaanisha mapema pwani ilikuwa hadi Zinjuwada kuendeleza kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi mbali na bahari pia ni sifa ya ni mwezi huu itakuwa miaka 10 tangu kutisa tsunami ambayo iligonga Japan. Maelfu ya watu walikuwa wamepoteza maisha yao kwa tsunami hii. Tsunami kama hiyo ilikuwa imegonga India mnamo mwaka 2004. Wakati wa tsunami tulipoteza wafanyakazi wetu 14 wanaofanya kazi kwenye nyumba yetu ya taa. Walikuwa zamu katika nyumba za taa huko Andaman Nicobar na Tamil Nadu. Ninatoa heshima kwa heshima kwa taa hizi za kufanya kazi kwa bidii, watunzaji wetu, na tunaheshimu sana kazi zao. Wapendwa wananchi, riwaya kisasa ni muhimu katika nyanja zote ya maisha, vinginevyo inakuwa mzigo wakati mwingine.
Sasa katika uwanja wa kilimo cha India ni hitaji la saa, tayari iko marehemu. Tayari tumepoteza muda mwingi kupitisha mpya anzia mbadala, ubunifu mpya pamoja na kilimo cha jadi. Ni muhimu pia kuunda fursa mpya za ajira katika sekta ya kilimo, kuongeza mapato ya wakulima. Nchi imepata uzoefu wakati wa mapinduzi ya wazungu. Sasa nyuki kilimo kinaibuka kama anzia mabadala kama hiyo. Kilimo cha nyuki ni kuwa msingi wa mapinduzi ya asli au tamu. Mapinduzi nchini walikuwa kwa idadi kubwa ya wakulima wanaziunga nayo ubunifu kama kizi gurudumu huko Darjeeling, West Bengal. Kuna milima mikali, shida za kijiografia, na bado watu hapa ilianza kazi ya ufugaji nyuki wa asili, na leo kuna mahitaji makubwa ya asali iliyovunwa mahali hapa. Hii pia ni kuongeza mapato ya wakulima. Asali ya asili ya kikaboni ya maeneo ya Sundarban ya Bengal Magharibi yanahitajika sana katika yetu nchi na ulimwengu. Pia nimekuwa na kibinafsi kama hicho uzoefu katika Gujarat. Hafla iliandaliwa katika mwaka wa 2016 huko Banaskantha, Gujarat. Katika programu hiyo nilikuwa nimewaambia watu kwamba kulikuwa na uwezekano mwingi hapa. Kwa nini sio Banaskantha na wakulima hapa wanaandika sura mpya ya mapinduzi matamu. Utakuwa na furaha kujua kwamba kwa muda mfupi kama huo Banaskantha imekuwa kituo kikuu cha uzalishaji wa asali. Leo wakulima ya Banaskantha wanapata laki za rupia kila mwaka kupitia asali. Kuna mfano kama huo pia kutoka kwa Yamunanagar, Haryana. Katika Yamunanagar wakulima wanazalisha kadhaa tani 100 za asali kila mwaka kuongeza mapato yao kwa kufanya ufugaji nyuki. Matokeo ya bidii hii ya wakulima ni kwamba uzalishaji wa asali nchini unaendelea kuongezeka na kila mwaka karibu tani 100,000.25 hutolewa, na nje ya hii kuzalisha idadi kubwa ya asali pia inasafirishwa kwenda nje ya nchi. Marafiki, ufugaji wa nyuki wa asili hauleti mapato tu kutoka kwa asali, lakini nata ya nyuki pia ni chanzo kikubwa sana cha mapato. Kuna mahitaji ya nata ya nyuki katika kila kitu: dawa, chakula, nguo na viwanda wa mapambo. Nchi yetu kwa sasa kuagiza nata ya nyuki, lakini wakulima wetu sasa wanabadilika haraka. Hali hii yaani kwa njia inayochangia katika Atmanirbhar kampeni ya Bharat. Leo ulimwengu wote unatazama Ayurveda na bidhaa za afya asili. Katika hali kama hiyo, mahitaji ya asili inaongezeka hata haraka zaidi na penda zaidi na zaidi. Wakulima wa nchi yetu kujiunga na kilimo cha nyuki pamoja na zao kilimo, hii itasababisha kuongezeka kwa mapato ya wakulima pia na yatapendeza maisha yao. Wananchi wenzangu wapendwa, siku ya Sparrow duniani inaadhimishwa siku chache tu zilizopita. Somoro ambaye ni goria mahali pia ni inayojulikana kama chakali au pia inaitwa chimney au kanchirika. Hapo awali goria angepatikana akiimba juu ya mipaka ya kuta za nyumba zetu au miti ya jirani, lakini sasa watu kumbuka goria kwa kuambia kuwa mwisho walikuwa wamemuona goria. Ilikuwa miaka mingi iliyopita. Leo tunahitajika kufanya juhudi ili ioke. Rafiki yangu anayetoka Banaras, Bwana Inderpal Singh Batra alianzisha juhudi mpya katika mwelekeo huu kwamba ningependa kuwaambia wasikilizaji wa Mann Ki Baat, Bwana Batra amegeuza Nyumba yake mwenyewe kuwa nyumba ya gorilla. Alipata viota vile wa mabao ndani ya nyumba yake ambapo gorilla inaweza kukaa kwa urahisi. Leo nyumba nyingi huko Banaras zinajiunga na hii kampeni. Hii imesababisha kuunda asili nzuri mazingira katika nyumba. Ningependa hiyo kwa maumbile, mazingira, wanyama, ndege au kwa andani yoyote mdogo au makubwa. Juhudi zinapaswa kufanywa na sisi kama tu rafiki. Bwana Vijay Kumar Kabzi. Bwana Vijay anatoka Kendrapara huko jimbo la India la Orissa. Kendrapara iko kwenye pwani ya bahari, ndio maana kuna vijiji vingi katika wilaya hii ambavyo vinakabiliwa na hatari za mawimbi makubwa na kimbunga. Hii pia husababisha usumbufu katika nyakati. Bwana Vijay alihisi kuwa ikiwa kuna kitu kinaweza kuzuia mazingira haya kujitolea, kitu pekee ambacho kinaweza kuizuia ni asili tu. Kwamba ni wakati Bwana Vijay alianza utume wake kutoka kijiji cha Bakot na kwa miaka 12 marafiki akihangaika kwa miaka 12 ijayo aliinua 25 msitu wa mikoko wa ekari nje kidogo ya kijiji kuelekea bahari. Leo msitu huu unalinda kijiji hiki. Mhandisi Bwana Amrish Samant amefanya kazi kama hiyo katika wilaya ya Paradip ya Orissa. Bwana Amrish amepanda misitu ndogo ambayo ni kulinda vijiji vingi leo. Marafiki, katika haya aina, ikiwa tunahusisha jamii, matokeo mzuri yanapatikana. Kwa mfano, kuna Yoganathan ambaye anafanya kazi kama kondakta wa basi Coimbatore, Tamil Nadu. Bwana Yoganathan wakati akitoa tikiti kwa abiria wa basi lake pia hutoa mti mdogo bila gharama. Katika hili anzia, Bwana Yoganathan amepanda miti isiyohesabika. Bwana Yoganathan amekuwa akitumia sehemu kubwa ya mshahara wake kuelekea kazi hii. Sasa baadaye kusikiliza hadithi hii, ni nani kama raia hatathamini kazi ya Marimuthu Yoganathan? Mimi kwa moyo makunjufu pongeza juhudi zake kwa kazi yake ya kuhamasisha. Wananchi wenzangu wapendwa, sisi sote tumeona, kusikia na kutaza kwa wengine juu ya kubadilisha taka kuwa utajiri. Vivyo hivyo, juhudi za kubadilisha taka kwa thamani pia zinajaribiwa. Mfano mmoja kama huo ni ule wa chuo cha Mtakatifu Teresa huko Kochi, Kerala. Nakumbuka kuwa mnamo mwaka 2017 nilihudhuria programu iliyozingatia kitabu kusoma kwenye chuo hiki. Wanafunzi wa chuo hiki wako kutengeneza toys zinazoweza kutumika tena. Hiyo pia kwa njia ya ubunifu sana. Hizi wanafunzi wanabadilisha nguo za zamani, vipande wa mbao vilivyotupwa, mifuko na sanduku katika kutengeneza vitu wa kucheza. Wanafunzi wengine wanaunda fumbo, wakati mwingine anatengeneza gari au anaunda gari moshi. Hapa maalum tahadhari hulipwa ili kuhakikisha kuwa vitu wa kucheza viko salama na vilevile mtoto kirafiki. Na jambo nzuri juu ya juhudi hii yote ni kwamba hawa vitu wa kuchezea hupewa watoto wa anganwadi ili wacheze nao. Leo wakati India inasonga mbele sana katika utengenezaji ya vitu wa kucheza, hizi kampeni kutoka taka hadi thamani hizi za uzanza majaribio yanamaanisha mengi. Kuna Profesa Srinivas Vadakkanji huko Vijayawada, Andhra Pradesh. Anafanya kazi ya kupendeza sana. Ameunda sanamu kutoka kwa magari ya magari ya sanamu hizi kubwa zilizotengenezwa na yeye zimewekwa katika mbuga za umma na watu waangalie hawa kwa shauku kubwa. Huu ni ubunifu jaribu na usafishaji taka wa elektroniki na magari. Mimi mara nyingine tena kupongeza juhudi hizi za Kochi na Vijayawada na tumai kwamba idadi kubwa ya watu watazitokeza katika vile juhudi. Wananchi wenzangu wapendwa, wakati watu wa India wanapotembelea kona yoyote ya ulimwengu wanasema kwa kujigamba kuwa wao ni Wahindi. Tuna mengi kujivunia: yoga yetu, Ayurveda, falsafa na nini. Sio hiyo tunazungumza juu ya kiburi. Sisi pia tunajivunia wenezi wetu, lugha, lahaja, kitambulisho, mavazi, chakula na vinywaji. Natubiri fikia mpya kwa maana ndivyo maisha yalivyo, lakini wakati huo huo sisi lazima kupoteza zamani zetu, lazima tufanye kazi kwa bidii ili kuimarisha urithi mkubwa wa kitamaduni karibu nasi, iwe hivyo kupitishwa kwa kizazi kipya. Leo Shikari anaishi Assam anafanya hivi sana kwa bidii. Sikari Tisso wa wilaya ya Karbi Anglong amekuwa kuandika lugha ya Karbi kwa miaka 20 iliyopita mara moja kwa wakati. Katika enzi nyingine, Karbi, lugha ya kabila la Karbi, kaka na dada, sasa inapotea kutoka kwa watu wa kawaida. Bwana Sikari Tisso aliamua kwamba atalinda kitambulisho cha yao na leo juhudi zake zimesababisha nyaraka za habari nyingi juu ya lugha ya Karbi. Ana pia alipokea sifa mahali pengi kwa juhudi zake na pia amepata walipokea tuzo. Kwa kweli nampongeza Bwana Sikari Tisso kupitia Mann Ki Baat. Lakini katika pembe nyingi za nchi kutakuwa na watafuatazi wengi kama hii kujivinjari katika mipango kama hii, na pia nawapongeza wote. Wananchi wenzangu wapenzi, mwanzo wowote mpya daima ni maalum sana. Mwanzo mpya unamaanisha uwezekano mpya, jitihada mpya na juhudi mpya. Inamaanisha nguvu mpya na nguvu mpya. Hiyo ndiyo sababu imekuwa ni zaidi ya kuchunguza mwanzo wowote mpya kama sherehe katika majimbo na mikoa tofauti na katika utamaduni wetu kamili ya utofauti. Na wakati huu ni mwanzo wa mapya na kuwasili kwa mpya sikukuu. Holi pia ni mila ya kusherehekea Basant Chemchemi kama tamasha wakati tunasherehekea Holi na rangi. Wakati huo huo, wakati hata chemchemi huanza rangi mpya pande zote kwa hili sana, wakati maua huanza kuchanua na maumbile huwa haya. Mwaka mpya pia itaadhimishwa katika mikoa tofauti ya nchi hivi karibuni, iwe Ugadi au Puthandu, Gudi Padwa au Bihu, Navreeh au Poila au Baisakh au Baishakhi. Nchi nzima itaneshwa maji rangi ya biri, shauku na matarajio mpya. Wakati huo huo, wakati Kerala pia unasherehekea sikukuu nzuri ya Vishu bara ya hivi karibuni, hafla takatifu ya Chaitra Navratri pia itakuza siku ya 9 ya mwezi wa Chaitra. Tuna sherehe Ram Navami pia inaadhimishwa kama kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Bwana Rama na mwanzo wa enzi mpya ya haki na Parakram, ushujaa. Wakati huu kuna mazingira ya ibada pamoja na fahari ambayo huleta watu karibu, inawaunganisha na familia na jamii.
Inaimarisha kuheshimiana mahusiano. Katika hafla ya sherehe hizi niwapongeza wote wananchi marafiki wakati huu tarehe 4 mwezi Aprili nchi pia kusherehekea Pasaka. Sikukuu ya Pasaka huzingatiwa kama sherehe ya ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa mfano, Pasaka inahusishwa na mwanzo mpya wa maisha. Pasaka ishara ya ufufuo wa matarajio. Katika hafla hii takatifu na nzuri, mimi huwasalimu sio tu jumuiya ya Kikristo nchini India, lakini pia Wakristo ulimwenguni. Wananchi wenzangu wapendwa, leo huko Mann Ki Baat tulizungumzia Amrit Mahotsav na majukumu yetu ya kuelekea nchi. Sisi pia walijadili sherehe zingine na sherehe. Wakati huo huo mwingine, sikukuu inawasili ambayo inatukumbusha haki zetu za kikatiba na majukumu. Hiyo ni tarehe 14 mwezi Aprili, siku ya kuzaliwa ya Daktari Baba Saheb Ambedkar. Wakati huu katika Amrit Mahotsav hafla imekuwa maalum zaidi. Nina hakika kwamba tutafanya hivyo, fanya kumbukumbu hii ya kuzaliwa kwa Baba Saheb kuwa ya kumbukumbu na kuchukua azimio la majukumu yetu na hivyo kulipa kodi kwake. Kwa imani hii na kutakia kila laheri kwa sherehe mara moja tena. Ninyi nyote furahi kuwa na afya njema na furahini kwa hamu hii. Nakumbusha dawai bhi karai bhi. Asante sana.